Kwa majina mimi naitwa Ali Godana, ni community health promoter kutoka Kulamawe. Sisi ile kitu imetuleta pamoja leo si fitina, si chuki, ni kutafuta haki yetu, kwa sababu hii county since 2014 tulikuwa tunalipwa stipend kitu kidogo shilingi 3,000 kwa mwezi, na kwa saa hii hiyo kitu hatujapata kwa miaka moja. Na pande ile ingine tunashukuru president ya Kenya kwa sababu ile shilingi 2,500 alipromise CHVs tunapata kila mwezi. Hiyo tunarudishia shukrani president ya Kenya. Upande ya county sisi tumesahulika. Sasa ile kitu umetufanya tukuje pamoja leo si mambo ya vita ama fitina, ni kwa sababu sisi tunaingia door to door kwa hii town yote, tunafanya household visit, tunafanya referral. Baada ya referral tuna follow up, defaulter tracing. Tuko na kazi mingi kwa Bula na tumekataa kulipwa hii kitu kidogo. Maoni yetu kama CHPs tunapatia county wiki moja, kama hawajatulipa stipend yetu tunaenda maandamano county central tunaenda.
Kwa majina naitwa Amina Godana, natoka Rapsu Kina Ward. Mimi naongea kwa sababu ya wanawake na hii C yetu ya yani hii CHP yetu yote kwa jumla. Sisi kama CHPs wa Kina Isiolo South, Isiolo tumenyanyaswa sana. Tumenyanyaswa kwa kila kitu yenye inaingia county, lazima kila NGO yenye inaingia county lazima ipite through county kwanza ndio ifikie CHV. That means hatujui kenye inaendelea juu kabla itufikie hapa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tumejaribu kuuliza pesa yetu iko wapi. Tumeanzia kwa Treasury, amesema amepitisha, governor amesema amepitisha, kila mtu amesema amepitisha. Sasa sisi kama CHV tuko wapi? Pesa yetu imeenda wapi? Tunataka si national government peke yake, mpaka kila nini human resource, human rights yote watu waingie watulizie pesa yetu imeenda wapi. Sisi tukirudi nyumbani watoto wanatulilia, wanataka kitu ya kukula. Tumekufa na deni. Ile pesa yenye nalipwa tukipiga kelele sana tunarushiwa pesa ya miezi 2. Hiyo pesa ya miezi 2 haitoshi hata deni.
Kwa majina ni Jarso Ali Boru. Mimi ni mzee wa hapa na pia mimi ni retired chief. Kitu ya pili naye nataka shukuru CHPs wale ambao wamefanya kazi, community health promoters wamefanya kazi kubwa sana kwa hii community. Mwaka moja na miezi 2, hata kusema kweli mtu atalipwa itakuwa ni shinda kubwa sana. Na saa hii vile tunasikia wanasema vyombo vyao wote wataweka chini, hata kutoka hapa mpaka Isiolo County wataenda. Kile mimi nauliza, kuliko shinda tatoka, kwa sababu kuliko ameanza hii kazi huko kwa Manyata, kazi imekuwa rahisi kwa sababu wale wako na kifafa, wale wako na TB, wale ambao wakina mama wanajifungua, wale ambao wako na HIV, wale ambao wako na magonjwa kama hizo vile ambao sisi tunajua kazi yao imefanya kuwa imepungua sana, hata kwa sababu ile kazi yote wameenda ndani ya Manyata, wakizunguka ndani ya Manyata, wametoka Kina, wametoka huko pande wa Rapsu, wametoka Kulamawe, wametoka Duse, hata hapa wametoka ngine Kina North na ngine Kina South. Saa hii vile wanasema wakiweka vyombo vyao chini, wanasema ni wiki moja. Hata mimi nasema sio wiki moja, kwa siku 3 wakiweka chini vile mimi naona hasara mingi itatoka, kwa sababu ile kazi hawa wanafanya ni kazi muhimu. Hawa watoto wamefanya kazi ya kujitolea, hawajalipa mwaka moja na miezi 2, wako na watoto wengine, watoto wako shule, wanataka kula, wanataka kufaa. Hata wengine ile nyumba wako ndani wameondolewa, kwa sababu mwenye nyumba anataka pesa za yote. Hata mwenye shule watoto wako kwa profit shule wameondolewa, wanasemekana walipe pesa yao. Kwa hivyo mimi nataka omba kaunti wetu wa Isiolo, kama hiyo pesa inapitia hawa, kama hiyo pesa yuko national government, iko county government ya Isiolo, hii watu walipwe haki yao, kwa sababu itakuwa ni shinda sana. Vile naongea, nitaendelea kuongea tena, wakiweka vifaa wa chini Italeta shinda kwa sababu sisi kama community yetu akina ndio tutapata shinda. Wakina mama wakisikia, hata wakati walisikia watawekwa chini walisikia vibaya, hata watoto wamesikia vibaya, hata wale wako na wagonjwa wakati walisikia wataweka vifaa chini wamesikia vibaya. Maombi yangu walipwe haki yao, waendelee na kazi, hata ile vifaa ambao kwa kazi yao inatakikana walipwe.